Kwenye idhaa ya Kiswahili vile vile anakwambia la namba la bamba vile.
Hatari fire. Mambo inakwendaje huko?
Mambo safi sana.
Unajua tena. Ila tu hivyo ndio gisi kazi inavyokwenda kama kawaida, na nikisema pande zako inakwendaje mtu wangu, labda ndio sahihi kweli kweli uliweza kupata zile MB, ila mwambie na mwenzako kwamba usikose kupitia ni BLACK Media pale kwa YouTube ili uweze kupata habari nyingi ambazo tumekuandalia sisi kama kawaida. So unajua kwamba kila kitu lazima twende kwenye step na huyu muziki ili kila mtu afanye nini, ajikute kweli kweli kwenye ramani. Basi mimi hacha twende taratibu sana. Niweza kujaribu sasa kutafuta habari na vile vile, ingawa kweli sijaweza kuzipata zote, ila fununu ambayo ninayo ni pale mwanamama Natacha.
Lakini ni kusija kukata kauli, sio fununu, bali tayari ni habari zenye ziko uhakika. Maana
Bana unajua kuna mtu huwaga habari inakuwa habari na unaipata, ila inaomba kwanza uchambuzi wa kina.
yani uchunguzi.
Yes, kwa hiyo ile fununu ambayo nimeweza kuipata ni pale Natacha wakati alivyokuwa pale za Ngozi, mkoani Ngozi, alifanyikisha kupata nafasi nyingine ya kuweza kutoboa siri, ingawa hiyo siri si yeye kaitoboa, ila kuna mtu fulani ambaye aliweza kutueleza kutoboa hivi hivi. Unajua kwamba Natacha kweli kweli amejiandaa kuweza kupiga kolabo na mwanamuziki mkubwa DRC Congo, na ukumbuke itakuwa si mara ya kwanza kuipiga na mwanamuziki wa DRC Congo.
Na mwanamuziki wa yes, tayari alishafanya naye na Fally Ipupa, yani, yes, yani ni kinara wa yani wa dunia, tayari alishafanya naye, na hivi maana yake anatarajia kufanya ngoma.
Alifanya na Fally Ipupa ngoma inaitwa Duga. Yes. Kufanya. Sasa mimi nilijiuliza swali moja ilikuwa ni hii, je, kweli Natacha anakwenda kuivugumua kazi na huyu mwanamuziki mkubwa hapo Kongo ni nani? Je, ni Fally Ipupa vile vile mara nyingine ni Koffi Olomide?
Je, ni Koffi Olomide, ni Werrason?
Unaona bwana? Ni Werrason, ni JB Mpiana, unaona ni Innoss'B, ni nani? Ila tatizo ni pale huwa Natacha hapendei kusema vitu vyake haraka. Ila fununu ikishatokea inakuwa fununu, lazima kila jambo lieleweke. Ila niliweza kunyoa kidogo nikaanza pale kwake mzee wa kazi mzee Rafa, nikamwambia Rafa, hebu tuweke wazi kwenye hizi habari. Rafa akaniambia kwamba hizo habari ni za ukweli, Natacha amejiandaa sana kuweza kuipiga kazi na umoja katika waimbaji kutoka DRC Congo, ila hajawahi kutuambia ati ni msanii gani. Nikaambia mheshimiwa mzee manaja, tafadhali utuweke waziwazi ili kila mtu apate hiyo
Yaani tafadhali ili atujuze zaidi.
atujuze. Ila yeye akasema kwamba hapana, habari ambayo umeshaipata kwanza ya mwanzo ni hiyo. Ila mimi nikisema kwamba unakumbuka ile ngoma Duga Manuka baby mata oh my god, na ile ni kubwa. Ila sasa kwa hiyo nikijifikiria Natacha ambayo sahihi amezama sana kwenye muziki wa mapiano Afrobeat, ila huko DRC Congo atakwenda kuipiga kazi aina gani? Je, itakuwa ni rumba, itakuwa ni rumba afro, itakuwa ni ngoma aina gani?
Itakuwa ni rapu au na, lakini mimi naweza nikasema nawazia itakuwa ni rumba.
Itakuwa ni rumba.
Yes.
Hatari fire. Mimi na wewe tuikae kweli kweli kwenye mkono wa kura, tusubiri kidogo, kwa sababu najua kwamba Natacha akitangaza jambo huwaga halikawiagi. Ila mimi nikisema ongeza kweli kweli vitu vishike hatua ili kila mtu ajikute kule kwenye ramani na hizi kazi zishike mwingine msingi, kwa maana maisha inakuwa ni maisha, na vile vile wale wapenzi wa muziki wakisubiri kwa sana hiyo kazi ni kazi iweze kwenda. Asante.
Anakwambia mambo juu ya mambo, Uswahilini kuna mambo, kuna vituko vile juu ya zaidi ya vituko vile. Lakini nikujuze tu ngoma ya zamani lazima inakuwa inahiti vile vile, ngoma ya zamani haitupi chata. Acha nikujuze tu kwamba huyo ni Big Fizzo. Tayari Big Fizzo alishaachia ngoma yake hapo jana, ngoma yake safi sana. Na ukija kuitazama kupitia YouTube yake unaona ngoma yake imeenda shule. Na vile vile Big Fizzo ni msanii kinara wa hapa nyumbani Buja Flava. Anajua kufanya kazi zake na kujituma vile vile. Na pale Big Fizzo akiachia kitu kweli kitu kinakuwa Kitu kinaenda shule na kitu kinaenda yani kinaenda kwenye mstari vile.
Yes, kinakuwa ni kitu kwa maana Big Fizzo unajua kwamba ni mtunzi wa wimbo, ni mtunzi ambaye ameshapiga kazi miaka ya kutosha vile vile, na kuweza kutengeneza kazi kama hizo inakuwa ni super kwa sababu yeye ni Big Fizzo. Ila kumbuka kwamba ni Fizzo aliachia hiyo kazi ili kuweza kuwakumbusha watu tunakwendaje kwenye step na huyu muziki mwaka 2023 kama kawaida. Hiyo ngoma tafadhali utazame ili tuweze kwanza wananchi waipate, sababu kunajua kwamba kuna wengine watu huwaga wanachelewa sana kupata mambo. Baadaye hiyo kazi kupatikana uweze kutusugumia kidogo ili kila mtu aenjoy tena sana zaidi ya sana. Okay.
Nagusa kitu na box sikosi, wacha tu nifanye mambo. Acheni maneno mambo juu ya mambo, kwenye mitambo, wacha nifanye majambo. Swahilini kuna mambo, mambo juu ya mambo, kwenye mitambo, wacha nifanye majambo. Swahilini kuna mambo, wacha nifanye mambo. Swahilini kuna majambo, kama hauna kitu atakusema kwa mafumbo, atakuita mvuta bangi, piga mtungi, watanong'ona tu maneno sio kuwa na msingi. Sikiliza navyosema kuhusu hili na lile, huyu na yule ananong'ona kuhusu hiki na kile, hapa na pale, wacha tu wapige tu kelele, mimi nasonga mbele.
Naam, tayari kabisa wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, wewe kama wewe unaionaje kabisa hii video ya Big Fizzo?
Hii kazi kwanza, kabla kuchambua mimi sana kwa sana, niruhusu nimwambie imfikie anaitwa ni Iteriteka Benita pale za mkoani Gitega na mpenzi wake, nikimwambia hivi basi kasoro zikitokea tafadhali bwana kaa chini usikize kwanza hii kazi. Na vile vile hii kazi uniruhusu kwa heshima na taadhima sana zaidi ya sana imfikie kwanza Mama Bade pale za hapo Uganda. Nikisema hapo Uganda hii kazi ikufikie kama kawaida, ila shida zikiamka bwana tuliza majini sana hatari.
Kampala.
Ila vile vile kazi imfikie kabisa kiongozi mkuu Jojo Town, bila kusahau sasa na Mama Town, manake yeye anasababisha kazi inavyokwenda.
Apande.
Kwa sababu unajua kwamba nakwambia hivi, ukiwa na dereva mzuri lazima gari lako lidumu.
Ile nao.
Yes, Jojo hawezi kufanya jambo lolote.
Acha mimi nimwambie yani respect sana na big up sana Jojo Town.
Respect.
Mungu azidi kumpatia maisha marefu na familia yake. Yani kama mimi, yani kama vile mimi hapa Charmante niko hapa kwenye Radio Black FM kwa nguvu zake za Jojo Town.
Kama kawaida. Kama kawaida. Na vile vile na msaidizi wake mwana mama.
Yes.
Yes, huku nikimwambia ni Big Mama, Mama Town. Kazi mfikie vile vile hii kazi kweli uikae fasi moja utafakari, utakwenda kujikuta kwenye hii ngoma umo. Tayari kweli kweli kwenye hii kazi umo. Lazima haya maneno sasa uyafanye ya kwako ili maisha ishike hatua.
Na kuja kutazama hii video Bwana Kivodo, hii video mimi naiona iko safi sana. Yaani Big Fizzo ameifanya hii video ikakuwa video nzuri, imeenda shule.
Imeenda shule.
Ya kuja ukatazama kivazi chake na akapata queen wa video, huyu queen ameenda, yani maandalizi yao imekuwa mazuri.
Yes.
Yes, na kuja kuitizama
Na huyu mwanamke unajua ni kutoka wapi? Design na Kinama. Huyu ni mtu wa Kinama.
Amechukua kwao.
Aliona ati tushapiga sana kazi na watu kutoka ngambo, sasa tuone kwanza na watu wa nyumbani. Big Fizzo akaamua kutoka huko pande za Mtangano kama kaida, akatolewa kuja kumuona mtoto wa Kinama. Nikisema wanawake sasa ni hivi, anzeni bwana kujibrendi. Wanawake mko warembo sana, hata kwenye movie inawezekana watu wanawaita na mnaingia kwenye kazi kama hizo. Kweli ukitazama hii video unaona kwamba maneno Big Fizzo alivyoongea yanaendana vizuri sana sana na huyu umbile ya huyu mwanamke. Kweli kweli haya maneno ingeharibika, Big Fizzo angekwenda kumtumia mwanamke mwembamba kama mimi ingelikuwa shida, ila alimtumia bonge la totos ambayo limenona hatari fire.
Na
Watu wa Uswazi mpo?
Wapo, lakini unajua kila kitu kinaenda na utaratibu wake.
Mpo.
Unaona? Yaani Fizzo mimi naweza nikamwambia big up sana kwa hii nyimbo yake, na vile vile watu wameipokelea vizuri sana. Kuja kutizama kupitia hapa kwenye mtandao ya YouTube unakutana watu wamepokea kwa wingi sana. Yaani baada ya tangu hapo jana, lakini ukija kutazama hapa naona hapa kwenye kupitia YouTube watu wameshaipokelea kwa ule muda mchache wa usiku, yani hapa masaa 21. Unaona dakika yani 21, lakini tayari watu walishapata sekanseti yani 57. Unaona inakuwa ni kitu kizuri sana, mwanamuziki wetu wa nyumbani anafanya kazi halafu watu wanaipokelea vizuri na shangwe na vigeregere. Na kuja ukitazama kitu kingine, hii ngoma imeanza kuhiti kabla, yani kupitia mitandao watu wanaanza kuposti, hawajajua kama video itakuwaje.
Ila mimi nilikwambia wakati mmoja na nikasema hivi kwamba hii ngoma ukitazama maandalizi ya hizi challenge kweli itakuwa ni kazi kubwa. Sababu ukiangalia ni Fizzo ambao tayari ameshajua jinsi gani ya kuweza kuongea na public ambao waga anaipatia kazi zake. Kwa hiyo ni Fizzo ambao jamani, ukisikia hizi kazi mwenyewe unakwenda kuona kumbe nilikwambiaje ile wakati ile ngoma Ngangali ilivyotoka, nikwambia kwanza huyu ni msingi wa kuwateka wale vijana. Na hivi kwa sasa amekwenda kuwateka wale ambao wameshaeneza ya 18 hadi miaka 50, maana kupanda. Sababu hao ndio wanajua raha ya mapenzi.
Unajua kitu kimoja, mzee wa upekuzi hapa natazama kwa makini nakutana tayari alishabeba yani wanasema 8K. Yani hapo wewe mwenyewe utafika unajua.
Ndio.
Hapo unakuja kutizama 57 view. Aha, yani watu walishaona lakini haijafanya hata siku moja vile.
Bado haijafanya kwa sababu hiyo ngoma ilitoka ilikuwa ni jana majira saa kama sijakosea pale ilikuwa majira saa 12 nakumbuka.
Yeah.
Saa 12.
Yani jioni.
Na nikamwambia mzee Big Sam Lay hivi, bwana kweli hii kazi ni hatari. Ukiangalia jinsi kazi inavyokwenda kwa spidi inaonyesha kwamba kweli kweli mwanamuziki wako Big Fizzo kweli yuko faster kwa kazi.
Unajua kitu kimoja na hii ngoma yake watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu vile, maana imekuwa imezagaa kwenye mitandao tofauti kupitia mastati ya kupitia WhatsApp, kupitia mitandaoni tofauti, watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu na shangwe na vigeregere, na ndio maana watu wameipokelea kwa vizuri zaidi Hapa unakuja.
Kama kawaida.